الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وكما هي العادة ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم لأسباب ما. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. لغة اللاد. الأفعال أكثر شيوعا. الأفعال أكثر شيوعا. خطط، خطط، اقترح، اقترح، أفاق، أفاق، أوجز، أوجز، كفل، كفل، اعتذر، اعتذر، أفهم، أفهم، وافق، وافق، أضاف، أضاف، تجمع، تجمع، بدأ، بدأ، سمح، سمح. طيب، بعد نكرر مع الآن إن شاء الله يأتي الشرح. Kwa baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa inshallah inakuja sharh. Tayib, dasuna lihadha al-yawm, darasa yetu ya leo hii mazilna ba'du fil af'al ash-shai'a, bado tuko katika vitendo vinaitwa shai'a. Shai'a, vitendo ambavyo vimeenea mara nyingi, aktharu istimala, vinaitwa aktharu istimala, vinatumika mara nyingi sana, na hivi vitendo ni vingi, inshallah tupo katika kuvisoma aktharu istimala. Kwa ndio maana hapa tumeandika al-af'alu, vitendo, aktharu shuyu'a, vilivyoenea zaidi. Shuyu'a kitu kutumika sana, maana yake aktharu istimalan au aktharu istikhdaman, vinatumika mara nyingi sana. Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo tutakuwa tuna filu kama 12 hivi insha Allah. Tutaenda haraka haraka, tutazipitia mudhari uzao na mpaka hata kuipata masdar. Tayib, kullukum khattata. Khattata maana yake amepangilia jambo. Kupangilia jambo, filu khattata, amepangilia nini? Jambo. Ndio hapa tutapata leo neno mipango. Bwana, na mipango hii mimi tayari hapo nataka tupangilie hivi. Khattata, uzani wa nini wo? Fa'ala, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unajua kuiswarifu fa'ala, khattata ni kitu rahisi sana. Tushafahamiana hapo eh? Khattata amepangilia jambo, amepanga jambo, mambo ya plani, mipango hiyo. Tushafahamiana hapo eh? Khattata kwa uzani wa fa'ala. Kitu cha kwanza kwanza, hebu tuswarifu huu uzani, ndiyo tutaweza kuswarifu filu ile kwa urahisi kabisa. Tushafahamiana hapo eh? Fa'ala mudhari yake nini? Yufailu. Kwa fa'ala yufailu. Ehe, amri yake fa'il. Kwa ina maana ukishajua tu kuswarifu uzani huu siku zote kwamba tunazungumza kwamba fa'ala yufailu, yufailu, amri yake nini? Fa'il. Allama yuallimu, allim, somesha, si ndio? Fa'il, masdari nini? Taf'ilun. Tushafahamiana hapo eh? Taf'ilu. Kwa hiyo ina maana fi'lu khattata, amepangilia jambo. Ikiwa anapangilia inakuwa vipi? Ikiwa anapangilia inakuwa vipi? Yukhattitu. Kwa sababu itapita mapito yufailu, si ndio? Haya, pangilia jambo lako. Uzani huko fa'il itakuwa vipi kule khattata? Khattitu, si ndio? Masdari yake huku uzani taf'ilun, masdari yake itakuwa vipi? Takhtitu, si ndio? Takhtitu, kupangilia jambo, si ndio? Kwa hiyo khattata yukhattitu, khattit takhtitu, Khattata yukhattitu, yukhattitu, anafanya nini? Anapangilia jambo. Amri yake nini? Khattit, kwa fa'il, si ndio? Khattit, panga, kama mpango au jambo fulani. Masdari yake takhtitun, inakuwa vipi? Takhtitu, kwa sababu uzani wa taf'ilu, takhtitun, mipango ima kupangilia jambo. Mafhum? Tayib, kullukum iqtaraha. Ma maana fi'l iqtaraha? Iqtaraha, amependekeza jambo, kupendekeza kwenye rai au kuchangia mawazo fulani ya jambo. Iqtaraha, amependekeza. Mfano nataka kusema jamani, mimi nataka nipendekeze rai fulani au kitu fulani, ndio inaitwa fi'l iqtaraha. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, iqtaraha. Uzani wa nini hiyo? Iftaala au vipi? Uzani wa nini hiyo? Iftaala. Uzani wa nini hiyo? Iftaala. Haya, kwanza iswarifuni iftaala. Iftaala mudhari wake inakuwa vipi iftaala? Uzani huu yaftailu. Amri yake, amri yake iftail, si ndio? Iftaala yaftailu. Tumepita kwenye swarfu hizi zote tumezipeleka tayari. Yaftailu, amri yake nini? Iftail. Yani wewe ukitaka katika filu ambazo zinakuwa rahisi kufanyia tasrif zilizopanda herufi, kwa sababu zinakuwa zina mizani zao maalum. Bora filu zenye herufi tatu kidogo mara nyingine huwa zina shida kidogo. Kwa iftala yaftailu, iftail, masdari yake nini? Iftialu. Tunaisarifu hii kwa sahihi, huu ndio uzani, hii ndiyo skani ya kusarifia filu zitakazopita mapito kama haya. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kama iqtaraha yaqtarihu, iqtarih pendekeza, iqtirahu mapendekezo. Unaweza kusema kwa Kiarabu ana indi iqtirahu, jamani mimi nina pendekezo tayari, an nafala kadha kadha kadha, tufanye hivi hivi hivi. Mafhum? Iqtaraha hiyo. Tayib, kullukum afaqa. Afaqa amezinduka. Mtu alikuwa kazimia yule, akizinduka inaitwa filu afaqa, amezinduka, amepata ufahamu maana yake. Aidha pengine kapata kifafa ilikuwa, au pengine kazimia. Kwa ile kitendo cha kupata ufahamu inaitwa afaqa, amepata ufahamu, amezinduka. Kwa hiyo uzani wa aqama yuqimu, afaqa yufiqu, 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 anapata ufahamu. Hizi filu usipate tabu, lazima filu kama hiyo itakuwa ipo filu. Aqama yuqimu, si ndio? Anara yuniru. Kwa hiyo afaqa yufiqu, anazinduka. Shafahamiana hapo eh? Aqama yuqimu, aqim, simamisha. Mfano aqimi swala, si ndio? Afiq, zinduka. Afiq, hii ndio filu amri, zinduka. Sasa kuzinduka, mfano aqama yuqimu, aqim iqamatu, si tukapata neno iqamatu swala au vipi? Kukimu swala. Kwa hiyo ifaqatun itakuwa ndiyo kuzinduka. Ifaqatun ndio kufanya nini? Kuzinduka. Ifaqatun, kwa sababu iqamatun kundi lao ni moja eh? Tayib, kullukum aujaza. Aujaza amefupisha, amefupisha maneno eh? Ndo aujaza, amefupisha nini? Maneno. Aujaza amefupisha maneno. Aujaza uzani gani huo? Afala, si ndio? Lakini uzani huu ni ule ambao una filu ambazo asili ya filu ilikuwa wajaza. Wajaza herufi tatu, ilipoongezwa ikawa imeongezwa mazidu bil hamza, hapa imeongezwa hii hamza, tutafahamiana, ikawa aujaza. Kama mfano waqafa, waqafa amesimama au vipi? Lakini imeongezwa au qafa, amesimamisha. Tumesema tafsiri pia huwa inabadilika filu ikipanda herufi eh? Kwa hiyo ina maana ndio ile ilikuwa ile au jaza, amefupisha. Mudhari yake yujizu, mudhari yake nini? Yujizu, anafanya nini? Anafupisha.
Mfano yujizul kalam fil kitab, anafupisha maneno kwenye kitabu. Yujizu au jiz, fupisha, filu amri au jiz, fupisha. Tare. Kwa mfano auqafa yuqifu, anasimamisha. Auqif, simamisha. Iqafu, masdari zao, hii wao inabadilika kuwa ye. Ijazu, tushafahamiana? Ijazu, kufupisha. Na ndio maana katika balagha kuna kitu kinaitwa ijazu, tutakuja kukiona. Ijazu ni kuyafupisha maneno. Ijazu inaweza ikafanyika pengine bihadhafi lharfi, kwa kuendesha herufi au kalima au neno, au mara nyingine jumlatun kamila, hata sentensi kwa ukamilifu inaweza kaonyesha ijaz. Masdari ya au jaza, amefupisha. Yujizu, anafupisha. Au jiz, fupisha. Ijaz, kufupisha. Mafhum? Tayib. Kullukum kafala. Kafala amedhamini, kudhamini kitu, na kwa maana nyingine kafala pia amelea. Tayari hapo kafala, kulea huku kwa kafala zaidi ni mtu kama mtoto uliyeletewa umlee, sio wako wewe mwenyewe, ndo filu kafala. Na ndio maana karibu ya kusanda udhamini. Kafala amedhamini jambo. Kafala, kafil kwa Kiarabu yule mdhamini. Tushafahamiana hapo eh? Hal wajadtumul kafila, mumepata mdhamini nyinyi? Tushafahamiana hapo eh? Ehe, kafala yakfulu, mudhari yake nini? Yakfulu. Kafala yakfulu Maryam. So ipo kwenye Qurani au vipi? Ehe, kafala amedhamini, asili ya filu kafala kwa maana amelea, lakini kwa maana amedhamini. Kafala yakfulu, analea au anadhamini. Kwa ukitaka kusema mdhamini, kafilun anaitwa kwa Kiarabu kafilu, wakiwa wengi kufala wadhamini, kafilun. Kwa ya kafala yakfulu, anadhamini. Ukful, dhamini. Ukful fil amri, eh? Dhamini. Tare kafalatun, udhamini. Kafalatu, udhamini. Kafalatu, udhamini wenyewe, au ndo malezi, malezi yenyewe, kulea. Tafahamiana hapo eh? Kwa sababu unajua hata mtoto wa kulea kama wewe ndio unomdhamini, ndio maana Kiarabu kikatumia filio kafala, amedhamini, amelea. Lakini ujue kulea huku sio yule mtoto wako, mtu ambaye umeletewa, ambaye yuko nje na mtoto wako, ndio inaitwa filu kafala, ndio inavyotumika. Fakafalaha Zakaria, hata kwenye Qur'an inatumika, au yakfulu, man yakfulu, man yakfulu, man yakfulu Maria, kitu kama hicho. Kwa kafala yakfulu, tayari hapo kafala amelea au amedhamini jambo. Yakfulu anadhamini, ukful dhamini, kafalatun udhamini wenyewe. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kullukum i'tadhara. I'tadhara ameomba radhi. I'tadhara ameomba radhi. Haya, uzani wa iftaala hiyo, si ndio? Kundi lao iqtaraha tumeshaipita. I'tadhara, sasa nambieni mudhari yake. Ehe. I'tadhara ikiwa anaomba radhi, ya'tadhiru. Ya'tadhiru. Ehe, mwambie mtu omba radhi, i'tadhir. I'tadhir. Kama mwanamke i'tadhiri. Kuomba radhi masdari hiyo i'tidharun, kuomba radhi. So iftialu ndo uzani wake. I'tidhar, uridu al-i'tidhar, nataka kuomba radhi. Bima jara bil ams, kwa aliyopita jana. Hakadha. Mafhum? Ukisema a'tadhiru ilaikum, naomba radhi. Na'tadhiru ilaikum, tunaomba radhi kwenu. Sawa hapo eh? Tayib, kullukum afhama, amefahamisha. Kuna tofauti gani ya fahima na afhama? Maana zote kwa mtazamo kama zinakaribiana, lakini ukiangalia moja iko asili, moja iko mazidi, imeongezwa herufi, si ndio? Kuna fahima na afhama. Nani atanambia tofauti yake? Fahima na afhama. Je, au zote zina maana moja? Fahima na afhama. Fahima amefahamu au vipi? Afhama amefahamisha. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo hata kama unataka kuzungumza Kiarabu, amenifahamisha, usije ukatumia hii huku juu, itakuwa maana haijengi.
Ukisema fahimani kanifahamu, lakini kama unataka kusema nifahamisha, afhamani, unaweza ukaongeza kama huyo mtu afhamani, unajumlisha na ya kimaandishi naungana, afhamani, kanifahamisha mimi. Tayari hapo eh? Lakini huwezi ukasema fahimani, itakuwa kanifahamu mimi. Tayari hapo eh? Kwani kuna tofauti gani ya jalasa na ajilasa? Jalasa maana yake nini? Amekaa. Ajilasa, ajilasa amemuweka au vipi? Kama unataka kusema ajilastul walada, nimemweka mtoto. Usije ukasema jalastul walada, itakuwa nimekaa mtoto. Unafahamiana? Maana itakuwa tofauti. Tayari hapo. Kwa hiyo lazima iwe ajilasa. Utafahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo ndo maana filu afhama, amefahamisha. Yufhimu. Uzani wa af'ala huwa. Ukishapata uzani hakupitabu. Af'ala yuf'ilu af'il if'alun. Af'ala yuf'ilu af'il if'alun. Af'ala yuf'ilu af'il if'alu. Kwa hiyo afhama yufhimu afhim, fahamisha, ifhamu, kufahamisha. Tushafahamiana hapo eh? Tayib. Wafaqa, kullukum wafaqa. Wafaqa amekubali, amewafiki jambo, ndo kama wafaqa. Amefanya nini? Amewafiki. Uzani gani huo? Faala, si ndio? Uzani huu mara nyingi ukija fili inaonyesha mashirikiano, musharaka, wamefanyiana. Sahara, wamerogana, si ndio? Sahara, wamefanyiana uchawi. Hasada, wamehusudiana. Nakaha, wameoana. Maana kuna nakaha na nakaha, si ndio? Khaswama, wamegombana. Tafahamiana hapo eh? Ehe. Jalasa itakuwa wamekaliana. Fahamiana hapo eh? Sawa. Kwa hiyo sasa filu kama hizi wafaqa, wamewafikiana, kwa maana wamekubaliana. Mudhari uzao, kwanza ujue uzani huu wa faala. Ukishajua huu ndio skani yako, kwa sababu kuhifadhi hizi filu zinazo mizani, bila mizani ni kupotea gizani. Tutafahamiana hapo eh? Lakini ukishajua hizi, yani filu ambazo kidogo zinakuwa zina changamoto, zile filu asili za herufi tatu, lakini filu ambazo kuna mizani zake kama hizi za kiswarfu zinakuwa, ukishakamata huu uzani tu wewe filu unaweza ukaiswarifu hata kama maana huijui. Tutafahamiana hapo eh? Ehe. Na kwa mantikio nasisitiza sana mizani, mizani ni kitu muhimu. Faala kwa ili siku nyingine tukiandika tu hapa filu, hata kama hatukuwa na haja ya kuiswarifu tutakuwa unaijua ile inapita mapito. Kwa hiyo faala mudhari yake nini? Yufailu. Tayari hapo eh? Haya, amri yake inakuwa nini? Fa'il, fanyiana nini huko? Yufailu anafanyiana. Maana faala inaonyesha filu ikija uzani huu ina maana takriban kama 9, lakini hilo linakuja inshallah kwenye nahau kitabu chetu cha pili. Hizi filu zikija hivi zina maana kama 9, hazitafsiri kwa wakati mmoja, lakini maana kuu ya filu faala uzani ukija hivi musharaka, kuonesha mashirikiano watu wawili aidha zaidi. Kwa faala amefanyiana, yufailu anafanyiana, fa'il fanyiana nini huko tayari hapi mufaalatu, kufanyiana, mufaalatu. Kwa hiyo kama ilikuwa hasada, wamehusudiana, yuhasidu wanafanyiana nini? Wanahusudiana. Hasidi hasidiana nini huko? Muhasadatu, kuhasidiana. Tayari. Kwa hiyo hebu kama tumefahamu tuipeleke wafaka, wa mtu amewafiki au amekubaliana. Wafaka mudhari yake nini? Yuwafiqu. Kwa hiyo hata wewe ukisema kwa Kiarabu ana uwafiqu, mimi ninawafiki. Uwafiqu maaka, na wafikiana na wewe. Tayari hapo eh? La uwafiqu maaka, sikuwafiki. Wafaqa yuwafiqu, amri yake wafiq, masdari yake muwafaqatu.
Ndio mufaalatu, si ndio? Kwa filu kama hizo wewe chukua kama tatu nne upeleke. Mfano ha nani, mfano labda filu iwezekana ikawa nakaha yunakihu, nakaha wameoana, yunakihu wanaoana, nakih waneni, munakahatu. Ingawa ina masdari mbili, ina mufaalatu na fialu. Nikah ndio tukapata leo neno nikahu kwa uzani wa fialu tayari hapo eh. Tayib, inaweza kuja munakahatu au ikaja nikah kwa uzani mufaalatu fial, ina mizani mbili. Tayib, kullukum alafa. Alafa ameongeza eh? Kama labda unapika mchuzi ukaongeza bizari au chumvi, ndio filu alafa eh? Ameongeza alafa. Alafa tumeipita kama hii, iko wapi ile? Hii hapa. Afaqa alafa, mizani zao ni sawa, si ndio? Alafa, nambieni ikiwa alafa ameongeza, ikiwa anaongeza yulifu, anaongeza. Mwambie mtu ongeza alif, si ndio? Alif alif sukaran, ongeza sukari qalila, pengine kidogo, si ndio? Kuongeza ilafatun, kuongeza nini? Ilafatun. Tayari hapo eh? Kwa hiyo unaweza kusema kwa Kiarabu bil ilafati, kwa kuongezea eh? Bil ilafati ila dhalika, kwa kuongezea kwenye jambo hilo unaweka kadha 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 kadha. Haya, alafa ameongeza, yalifu anaongeza, alif ongeza, ilafatun kuongeza. Aqama yuqimu aqim iqamatun, so ndo kundi lao. Tayib, kullukum tajammaa. Ma maana tajammaa ya a'izza at-talibat? Naam, ma maana tajammaa? Tajammaa wamejikusanya au vipi? Au kimejikusanya. Uzani wa nini wo? Tafaala. Uzani wa nini? Tafaala. Haya, pelekeni hiyo tafaala. Mudhari yake nini? Ya tafaalu, si ndio? Ya tafaalu. Ehe, amri yake tafaal, tafaal, si ndio? Masdari yake tafaulun, tafaulun. Tafahamiana hapa eh? Ya tafaalu, tafaal, tafaulun. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, tajammaa mudhari yake nini? Yatajammau, kinakusanyika kitu eh? Amri yake tajammaa, masdari yake tajammuun. So tafaulu au vipi? Tajammuun, kufanya nini? Kusanyika. Mfano wake taallama, yataallamu, taallam. Na inshallah alaina an nuidda bilimtihan, an nastaidda bilimtihan, tujiandae na mtihani. Kuna mtihani tutahusisha katika fani ya swarfa, tushafahamiana kusudi. Kuna siku utakuwa mtihani huo unaweza ukapewa filu ulete uzani. Aidha mara nyingine utapewa hizi mizani, mfano tafaala, utoe mfano wa filu kama hiyo. Tushafahamiana hapo, rahisi kweli kweli. Tushafahamiana. Au utapewa mfano kama hii tajamaa, ulete uzani wake, itakuwa ndo huu tafaala, si ndio? Na utapewa kwa mfano filu iqtaraha, itakuwa iftaala. Kitu rahisi sana, tutafahamiana. Khattata, unajua faala, tutafahamiana hapo eh? Tayib. Kullukum badaa. Badaa kitu kimeanza, si ndio? Badaa ameanza, kama ni mtu, kama ni kitu kimeanza. Badaa mudhari yake nini hiyo? Badaa mudhari yake yabdau, si ndio? Yabdau anafanya nini hapo? Anaanza. Hiyo iko herufi tatu. Amri yake ibda, wa huwa yabdau lkhalqa. Ibda, anza. Ibda kama mwanamke, ibdai anti, anza wewe. Tafahamiana. Badaa yabdau, anaanza. Ibda, anza. Badun, kuanza. Masdari yake nini? Badun, kuanza. Uridu badaa, uridu albada, nataka kuanza. Yabdau, Ibda bad'un, kuanza. Mafhum? Badaa yabda'u ibda bad'un, badaa yabda'u ibda bad'un, kuanza. Kwa kullukum samaha. Samaha ameruhusu jambo. Samaha amefanya nini? Ametoa ruhusa ya jambo. Samaha yasmahu, anaruhusu. Samaha mudhari yake nini? Yasmahu, anaruhusu. Amri yake nini? Ismah, ruhusu. Tafahamiana? Ismah, ruhusu. Kama mwanamke ismahi, ismah li, ni ruhusu mimi, an adhhaba ila almadina, niende mjini. Tafahamiana hapo eh? Ehe, mafhum. Tayib. Sasa kuna swali wezekana ukajiuliza, kwa nini hizi filu mudhari za filu amri za filu zenye harfu tatu? Tushafahamiana, kuna kitu tuliwahi kukizungumza siku moja tayari hapo, na tunaongeza tu kwa njia ya faida. Kwa nini hizi filu mudhari za harfu tatu, filu zenye harfu tatu, mara zinaza u, mara itamkike i? Nadhani mna ukipeleleza hizo filu unazigundua, si ndio? Basi jawabu ya mkato kabisa, hii huwa inategemea kwenye hii filu mudhari yake. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano, chukua kanuni nyepesi sana. Kwa mfano tuna filu shariba. Ushaiona hii? Tunaandika filu mbili tofauti, shariba na tuna filu dhahaba. Mshaziona hizo filu hizi mbili? Ushaziona hizo? Tunajiuliza kwa nini mara utamke u, mara utamke i, ianze kwa i, filu amri yenye harfu tatu. Kwa nini iwe hivyo? Shariba mudhari yake nini? Hebu leteni mudhari. Shariba yashrabu, si ndio? Yashrabu, anakunywa, si ndio? Haya, dhahaba yadhhabu. Tayari hapo eh? Je, yeah. Nataka tupite njia ufupi kabisa. Kuna filu shariba na filu jalasa. Jalasa, mudhari ya jalasa nini? Yajlisu. Angalieni baada ya harfu ya mudhari, baada ya harfu, maana hizi ya ni harfu za filu mudhari, si ndio? Harfu ya tatu iangalieni, yajlisu. Harfu ya tatu ni nini? Lamu. Kwa hapa kwa mtiririko wa kitendo, harfu ya tatu ni nini? Lamu. Lamu ina nini? Kasra. Na hapa yashrabu, herufi ya tatu ni nini? Rau, si ndio? Ina nini? Fatha. Sasa zingatia hivi, ukiona fi'il mudhari yenye harfu tatu, herufi ya tatu yake hapa ukichanganya na ile ya mudhari, hii ya tatu yake ina fatha au ina kasra, amri ya filu hiyo ianze kwa i. Tushafahamiana hapo eh? Yashrabu i ishra, usije kasa ushrubi. Aha, tayari hapo eh? Ishrab, ishrab, kunywa, ianze kwa i. Tunazingatia hapa, ikiwa hii herufi ya tatu yake ukichanganya na hii ya mudhari, ya ya kwanza, shini ya pili, rau ndo ya tatu ina fatha. Alafu angalau na filu jalasa ikiwa itasarifika hivi, ya ina ya herufi ya kwanza, jim ina herufi ya pili, lam ndo herufi ya tatu ina kasra. Ina maana tuna miundo hivi kwa hivi, ikawa fi'il mudhari ina herufi ya fatha na au kasra, amri yake yaza kwa i, usije ukatamka u. A, tushafahamiana. Ina maana hapa yajilisu i ijlis ka. Sasa itabakia kitu kimoja, kwa nini tuiazie na u? Au tukijisikia tu ndo tunakuwa tunatamka tunavyotaka? Hapana, kuna sheria. Kuna wakati lazima utamke i, kuna wakati u. Sasa kwa miundo ya filu hizi, kwa sababu njia rahisi, yashrabu tumesema kwamba herufi ya tatu yake ukichukua na ile ya mudhari wenyewe, ina maana itakuwa kama ni ya kwanza, shini hapa ya pili na rau hapa ya tatu, pamoja na hii yajlisu na lamu hapa itakuwa ni ina kasra. Ukiona inafuata au kasra, amri yake yaza kwa i. Tutafahamiana hapo eh? Lakini sasa tunafuta hapo eh? Tunataka tuitafute kwa nini usomee, kwa sababu hizi filu katika umudhari zake kumbe zina maumbo tofauti, zina maumbo tofauti, na hili si ajabu hata binadamu.
Tushafahamiana hapo eh? Si ajabu, tushafahamiana. Sasa tunatafuta kwa ile ambayo kwa nini iwe u. Kwa hiyo kwa mfano, hebu angalia filu kataba hii hapa, kataba na filu dakhala. Mshaziona hizi kataba na nini dakhala? Hebu nipeni mudhari ya kataba, yaktubu. Mshaiona hii? Haya, herufi ya tatu yake ya ni ya kwanza, kafu ya pili, ya tatu yake ina nini hii? Dhumma. Haya, na dakhala, hebu pelekeni mudhari yake nini? Ya dukhulu. Ushaiona hii? Na hapa herufi ya tatu yake ina nini? Dhumma. Sasa amri lazima nayo yaze kwa hiyo hiyo dhumma. Tutafahamiana? Ndio ikaza utaona yaktubu anaandika uktubu, huwezi ukatamka iktubu. Kwa hiyo zingatia tu zile sheria mbili tumeona zinaenda pamoja, ndio maana nikaziweka kwa njia mkato. Ikiwa ile kule ina kasra au fatha, tamka i, amri yake yaze kwa i. Ikiwa hapa herufi ya tatu yake ina dhumma, basi tamka kwa u, uktub, andika. Udkhul, ingia. Usije kasa idkhul, udkhul, ingia. Tushafahamiana hapo? Ehe. Haya, mfano filu kama hizi abada, abada amefanya ibada, mudhari yake nini? Yaabudu, au vipi? Amri yake itakuwa ubud. Sasa hizi wengine ndo zinapotesa kwenye Qur'ani, ya ayuhannasu, mtu akisimama sasa akianza kama ataza, utaona mtu anatamka iabudu, unaona inapomtesa. Kumbe abada yaabudu, ubudu tare ya sio kasa iabudu tare ndo zinapowatesa tu, kwa sababu hizi sheria zake ukosa kuzizingatia. Kwa ina maana itakapo ile fi'il mudhari ile herufi ya tatu yake baada ile ya udali ya tatu yake ina dhumma, amri aza kwa u. Ikiwa ina kasra au fatha aza kwa i. Ndio sheria yake kwa njia mkato kabisa. Tushafahamiana hapo eh? Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi la nashkura kunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati aina kanu fi alalami umuman, wa natamanna lakunna walahum ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaa min kulli marad wa hirzan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wa dumtum taibin, ma'a salama, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila alliqa fi ad-darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiqi.